Ahmaduhu ta'ala hamdan yaliqu bijalalihi wa kibriyai sultanih, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, ba'd. Ndugu Islam, tunaendelea na darasa zetu hizi au silsila yetu hii ya kutoa maelezo yetu na sisi kwa upande wetu ni kwa nini hatukubaliani na Shia, kama vile ambavyo kwamba Shia na wao wanaona hakubaliani na sisi, na sisi tuna sababu zetu na tunazitoa katika silsila hii ili watu wasikilize na walinganishe. Na asili kama mnavyojua ni kwa sababu maelezo ya yule bwana wa Kishia aliwatuhumu Waislamu wengine kwamba madhehebu zao zimeundwa na Mayahudi. Sisi hilo halikutufurahisha hata kidogo, na tumeona kwamba huyu mtu kavuka mipaka. Kwa hivyo tunaona tuzidiscuss zile adilla, tuzungumzie ule ushahidi ambao kwamba nautegemea wao katika kuunda ushia wao. Tutakuwa na moja moja inshallah. Na katika klipu ya mwisho nambari 4 nilizungumzia hadithi ile ambayo kwamba imo katika Sahihi Muslim na Sahihi Bukhari na nyinginezo kuhusu siku ya Alhamisi ambayo kwamba imesimuliwa katika riwaya iliyonasibishwa na Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, na tukaonesha kwamba matni ya hadithi yenyewe si barabara, haikuelekea kamwe kama hii ni hadithi ambayo kwamba imetokana na Mtume au ni tukio ambalo kweli lilitukia, na pengine lilitukia lakini watu wakaongeza yao na kubadilisha badilisha kama zilivyo hadithi nyingi ziko za namna hiyo. Na nikabainisha kwamba hadithi yenyewe kwa hali yote, hata leo ilikuwa sahihi, hadithi hiyo haikusema kamwe kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa na nia ya kuandika wasia ili wasia huo umthibitishe Ali kwamba ndio khalifa baada yake. Katika hadithi hiyo hilo halimo wala halifahamiki kwa mbali wala karibu. Ni mtu tu fikra zake mwenyewe, kwa sababu ana itikadi fulani, basi tayari anachukua chochote kile. Sha'nuhu sha'nu hatib al-layl. Huyu mtu ni kama vile ambaye kwamba anaenda kukusanya kuni wakati wa usiku, atakusanya ndicho na kilichokuwa sicho, na mara kama tanyoka. Sasa ndikwambieni kwamba kuna hadithi fulani hapa, nilikuwa sijafika hasa katika maudhui hizi za hadithi ambazo kama nakusudia kuzungumza, lakini pale nilikuwa na hoja vile vile, na kwa sababu kama nilivyokuambieni asli ya hadithi hii nimetoa sasa hivi kwa sababu vijuzi tu nimeulizwa na mzungu fulani Marekani, nikaifanya darsa na yeye mwenyewe alikuwepo. Kwa hivyo kuna mambo niliyanukuu, lakini katika Kiswahili tena nimeyaacha sikuyanukuu. Kwa hivyo napenda nimalizie katika klipu hii. Nilisema kwamba katika Shia kuna riwaya nyingi vile vile ambazo kwamba ndani yake Alimamu Ali na wengineo katika Ahlul Bait wanakataa suala hilo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akaacha ukhalifa kwa Ali au kwamba kausia. Mashia riwaya hizi hawazitaki, na kutaka uhakika katika Sunni mapokezi yao hakuna riwaya hasa ya wazi kwamba Mtume kamfanya Ali awe ndiye khalifa. Hicho kitu hakuna. Kuna taawil, tafsiri za hadithi, na tafsiri ni jitihadati, ni rai, hazimlazimu mtu, na aqida na msingi ya dini haijengwi katika taawilati, katika tafsiri na katika rai, kama ambavyo kwamba nguzo za Kiislamu tano ziko wazi na nguzo sita za imani ziko wazi, hazina haja tafsiri. Ilitakiwa Ali, ikiwa kweli ni msingi wa dini ya Kiislamu, kumkubali yeye kwamba ni khalifa baada ya mtume ilikuwa ni msingi, lazima ingeelezwa kwa uwazi kabisa, tena ingelikuwa katika Qur'ani kabla kwa katika hadithi, kwa sababu nguzo tano za Kiislamu katika Qur'ani zimo, nguzo sita za imani katika Qur'ani zimo, hata ile ambayo kwamba haikuelezwa kwa uwazi lakini inafahamika hivyo, nguzo ya qadar. Qadar katika Qur'ani haikuelezwa kwa uwazi kama vile ilivyokuja katika hadithi, lakini inafahamika hivyo, aya kadhaa kadhaa haifahamiki penginevyo, na maulama wamekubaliana katika kufasiri aya hizo namna hiyo. Kwa hivyo hakuna msingi wa dini ambao kwamba unajengwa katika kitu ambacho kwamba yahtamil akthar min maana, ambacho kwamba inabea different shades of meaning.
au many probable explanations. Hicho kitu hakuna katika Uislamu. Sasa ningependa hapa nikusomeeni yaliyoandikwa na huyu bwana Ahmed Al-Katib. Ahmed Al-Katib huyu yeye ni Shia, na ukigonga katika nini utampata katika YouTube. Andika tu Ahmed Al-Katib atakuja. Na ni researcher mzuri sana, mtafiti mzuri sana. Nakumbuka tu siku moja nilizungumza na kijana mmoja wa Kishia, tunafahamiana vizuri Kongoja, nikampa hoja kwa huyu Ahmed Katib, akasema yule bwana mtoto mdogo. Imamu. Sasa mimi nafikiri watu hawafahamu. Tunapozungumza masala kama haya hatutaki ijtihadati, hatutaki mwanachuoni mkubwa, tunataka research. Tumefahamiana, haya ni masala ya research. Kwa hivyo hata mwanafunzi akafanya research na akafikia natija sahihi ambayo kwamba hakuifikia mwanachuoni, kwa sababu si masala ya ijtihadi haya. Haya ni masala ya research. Kwa hivyo akiwa kafanya Ahmed Katib, kafanya nani, na kwa kweli Ahmed Katib ni researcher mzuri. Tunataka ukisoma researcher mzuri na ana maneno mazuri sana na ana hoja nzuri na anatoa ushahidi na maraji za kutosha. Sasa hapa anasema maneno haya kuonesha kwamba hata hapo hao hizo zama za awali hao kina Imamu Ali na wenzake hawakulitambua jambo hilo kwamba wao wamewachwa kuwa wawe makhalifa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nasoma aliyoandika maneno yake haya. Ahmed Katib anasema hivi, na ananukuu riwaya kutoka kwa vigogo wa Kishia wa awali kama Sharif Murtadha na wengine. Anasema wabirrughmi mimma yadhkuru al-imamiyuna min nususin hawla ta'yin an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lil-imam Ali ibn Abi Talib ka khalifatin min ba'di, pamoja na kwamba au pamoja na yale ambayo kwamba wanayataja Mashia Imamia katika maandiko kuhusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kumchagua Ali kwamba awe khalifa baada yake, illa anna turathahum hafil binususin ukhra tuakidu iltizam الرسول الأعظم وأهل البيت مبدأ الشورى وحق الأمة في انتخاب أئمتها. Pamoja na yote hayo, lakini vitabu vya Kishia vya heritage turathi yao ambao kwamba heritage yao ile, yani vitabu vyao na thakafa yao na vimejaa maandiko mengine ambayo kwamba yanathibitisha, yanatilia mkazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Ahlul Bait walikuwa wakifuata msingi wa shura na haki ya umma katika kuchagua viongozi wao. Maneno hayo ya Shia mwenyewe anayasema katika kitabu hicho. Kama nilivyokuambia ni kitabu nacho mkononi hapa, mwenyewe anakiita Tatawur al-Fikri as-Siyasi ash-Shi'i min ash-Shura ila Wilayat al-Faqih. Na hayo katika ukurasa 19. Anaendelea, si kwamba anasema tu, anakuja na koti riwaya baadaye ya Imam Ali mwenyewe, na anasema taqulu riwayatun yadhkuruha ash-Sharif al-Murtada. Ash-Sharif al-Murtada katika vigogo kubwa kabisa wa Kishia. Anasema inasema riwaya ambayo kwamba imetajwa na huyu Ash-Sharif al-Murtada, wa huwa min abraz ulama shia fi al-qarn al-khamis, naye ni mmoja katika wanavyuoni mashuhuri sana wa Kishia katika karne ya 5 al-Hijri. Riwaya inasema hivi: inna al-Abbas ibn Abd al-Muttalib khataba amira al-mu'minina fi marad an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Abbas bin Abd al-Muttalib alimsemeza Amir Mu'minina, yani al-Imam Ali, katika maradhi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, an yasalahu anil qa'imi bil amri ba'da, kwamba amuulize nani atakayekuwa msimamizi wa jambo baada yake, nani atakuwa khalifa baada yake. Yani Al-Abbas, baba yake Ibn Abbas huyo, anamwamrisha Imamu Ali akamuulize Mtume baada ya Mtume kuwa anaumwa, je, atakayekuwa msimamizi wa jambo hili la ukhalifa baada ni nani? Riwaya ya Kishia hiyo, Hiyo si ya Kiibadhi, hiyo si ya Kisuni. Tena imenukuliwa na mwanachuoni kigogo mkubwa sana wa Kishia. Anasema hivi: fa in kana lana bayyana wa in kana lighairina wasa bina, ikiwa jambo hili ni letu sisi watu wa nyumba Mtume, yani Ahlulbeit, basi aseme, atubainishie. Na ikiwa kuna mtu mwingine ambaye kwamba ndio anamtaka, basi atuwekee wasia. Halafu anaendelea anasema, riwaya inasema wa inna amira almu'minina qala, na kwa hakika amir mu'minina ni Imamu Ali alisema, dakhalna ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam hina thaqul, tuliingia kwa Mtume sallam wakati maradhi yalipokuwa mazito kwake. Faqulna, tukasema, ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, istakhlif alaina, tufanyie khalifa. Faqala, akasema la, hapana. Mtume anasema la, sio, hakuna. Kwa nini? Anasema Mtume, inni akhafu an tatafarraqu anhu kama tafarraqat banu Israila an Harun, mimi nahofia msije mkafarikiana kutokana na huyo khalifa nitakayemweka, kama vile ambavyo kwamba wana wa Israeli walifarikiana kutokana na Haruna. Walakin in ya'lami llahu fi qulubikum khaira ikhtar lakum, Mwenyezi Mungu akijueni kama nyoyo zenu ziko safi, akijua kama nyoyo zenu ziko safi kuna kheri, basi atakuchagulieni Mwenyezi Mungu. Hiyo riwaya ya Kishia imo katika kitabu cha Kishia, imenukuliwa na vigogo wa Kishia. Shia riwaya hizo si moja hizi, tutakuja, sijazungumzia bado masuala ya riwaya za Kishia, ni sijazungumza, nitakuja zaidi, lakini hapa nainukuu kwa mnasaba ambao kama nimezungumza katika klipu ambayo kama imetangulia. Halafu hapa akaendelea kunukuu huyu Ahmed Katib riwaya ambazo kwamba zimo katika Al-Kafi za cha Al-Kulaini kuonesha kwamba Mtume sallam wasia aliyoweka kwa Ahlul Bait ilikuwa ni wasia wa kusimamia masala yake ya nyumba yake na masala ya deni, kitu gani, mambo kama hayo. Hiyo ndo wasia aliyoweka Mtume aliowaambia Ahlul Bait Abbas na Ali bin Abi Talib, ndo wasia aliowaachia. Hakukuwa na wasia kwamba wao kwamba fulani awe khalifa. Haya ni mambo yameundwa baadaye, na wakaja Mayahudi wakapewa nao wakanini, kama mtu amesema Mayahudi na sisi tunasema vile vile kwamba walikuja Mayahudi kapalilia palilia. Hakuna riwaya sahihi ambayo kwamba riwaya za Kishia tunajua, maanake ikiwa riwaya za kwamba Qur'ani imepotoshwa peke yake, kauli ya chini ambayo mimi nimeiona kwamba kuna riwaya 250, tuseme hiyo ya chini tuchukue, wengine wamesema mpaka 2500, tuache huko, tuseme 250, ilhali tunajua kwamba Qur'ani haikupotoshwa, lakini Mashia wameweka riwaya hizo 250. Ni kitu gani tena sisi kinachofanya tuamini riwaya ya Kishia? Nimesoma kitabu kimoja kinazungumzia kuhusu masala al-Mahdi al-Muntadhar. Mwenye kitabu anasema kuna riwaya kama 4000 kuhusu al-Mahdi al-Muntadhar. Yani hal mtume kaja kuzungumzia riwaya, kuja kuzungumzia al-Mahdi al-Muntadhar tu? Yani hiyo takriban hizo riwaya hizo itakuwa ni kama msaafu, yani Qur'ani ina aya 6000 na kidogo, na riwaya inakuwa refu zaidi, itakuwa hizo riwaya ni nyingi zaidi ya Qur'ani, yani kwa wingi wake. Yani kana kwamba mtume yeye kaja kuzungumzia al-Mahdi al-Muntadhar tu, ni kuonesha wazi kwamba ulikuwa ni uongo wa kutunga tunga. Tutazungumzia masala al-Mahdi, tutakuja vile vile. Tutakuja masala al-Mahdi, tutakuja inshallah kidogo kidogo. Tumefahamiana? Kwa hivyo mariwaya ni mengi mno kupita kiasi. Ndio maana Al-Musawi, Musa Al-Musawi katika kitabu chake Tasihi akazungumza kwamba hao walitunga riwaya hizi si kwamba walitunga katika zama baadaye tu, kuanzia zama za maimamu wao nyingi na ni nyingi zinatisha, anasema kiasi cha kwamba hawa watu wanaonyesha walikusudia kubomoa Uislamu. Maneno yake hayo. Na Musawi ni Shia, wakamtaka wasimtake ni Shia. Hakukubaliana tu na mambo mengi ambayo kwamba ya ziada yao katika madhehebu ya Kishia. Halafu Ahmad Katib katika ukurasa wa 20 akatoa riwaya nyingine akasema maneno haya, sikiliza sasa. Riwaya ya Kishia vile vile, hiyo si ya Kisuni, si ya Kiibadhi, imo katika vitabu vya Kishia na imekubalika. Baada ya kuonesha kwamba wasia, akanukuu riwaya nyingine naziacha hapa sasa hivi, kwamba wasia alioacha Mtume kwa Ahlul Bait ilikuwa ni wasia kama huo mambo yake mwenyewe binafsi, si masala ya umma. Anasema kwamba, nanukuu ukurasa wa 20, wa idha alqaina binadharatin ala hadhihi riwayat allati yadhkuruha aqtabu ash-shi'a al-imamiyya, na tukiweka na tukitazama hizi riwaya ambazo kwamba wanazinukuu wanazitaja vigogo vigogo wa Kishia wa Imamia, Kalkuleni walmufid walmurtadha, mfano kama watu kama Al-Kulaini, kama Al-Mufid, kama Al-Murtadha, hao ndio yani arkan za madhehebu ya Kishia hizo katika wanavyuoni wao.
Mefahamiana eh? Ni kama katika ibada kusema Al-Jabir bin Zaid ukamtaja, ukasema Imam Rabi', ukasema na katika mutaakhirin ukasema watu kama Qutb al-Aimma, Imam Nuruddin Salmi, Samahat Sheikh Al-Khalili ambao kama ndio katika mutaakhirin ndio vigogo vya kiibadhi. Au katika Sunni ukasema taja watu kama Ibn Hajar Al-Asqalani, As-Suyuti, nani, yani wale wenyewe maulama walikuwa wamezama katika fani za ilmu. Kwa ndio kama hao. Kwa hivyo wanasema riwaya ambazo kwamba wanazitaja hawa vigogo hawa. Anasema hivi, fa innana nara annaha takshifu an adami wasiyati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam lilimami Ali bil khilafa. Tunaona kwamba zinaweka wazi hizi riwaya kwamba hapakuwa na wasia wa mtume kwa Imamu Ali kwamba awe khalifa wal imama awe imamu, hakuna kitu kama hicho. Wataraka al-amra shura, bali aliacha jambo hili liwe ni shura, watu wachague wenyewe. Mmefahamiana eh? Tutakuja baadaye hawa watu wana msingi gani, misingi yao kidogo kidogo. Wa huwa ma yufassiru ihjam al-imam Ali an al-mubadara ila akhdhi al-bay'a linafsihi ba'da wafati rasuli sallallahu alaihi wasallam. Na hili ndio ambalo kwamba linatafsiri kwa nini al-Imam Ali alikataa kuchaguliwa baada ya kufa mtume. Yaani Imam Ali kakataa kuchaguliwa. Narudia tena, vipi huyu mtu awe kweli kachaguliwa na Mwenyezi Mungu na mtume kamchagua na kamtangaza awe khalifa, halafu yeye mwenyewe anakataa kuchaguliwa? Na riwaya zimo nyingi, si moja. Kama riwaya kwa Tabari na nani mwenyewe nyingine, na umezikubali mpaka katika Mashia, maana yake umezinukuu katika kitabu, utazikuta katika kitabu Nahjul Balagha. Anasema kwa bora mimi ni waziri kushinda kuwa mtawala. Kakataa Imam Ali kuchaguliwa. Na kama nilivyosema, kwa nini aingie katika shura ya watu sita naye kachaguliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kachaguliwa na Mwenyezi Mungu? Yaani anaingia katika dhulma, anatupoteza, ndio maana yake hiyo. Alafu nasema huyu maasum na huyu shujaa haogopi. Kwa hivyo na hapa anasema riwaya hizi zimepokewa na vigogo hawa zinathibitisha kwamba hapakuwa na nini, hapakuwa na wasia huo. Ni Shia huyu Shia, kitabu cha Kishia anukuu vitabu vya vyuoni vya Kishia. Anasema birughmi min ilhahi al-Abbas ibn Abd al-Muttalib alayhi bidhalika, pamoja na kwamba Abbas babake Ibn Abbas alikuwa kamshikilia Imam Ali kwamba amchague yeye, haithu qala lahu, ambapo alimwambia hivi. Hiyo ni riwaya hiyo. Anasema Imam Ali anaambiwa na nani? Abbas, ana Abbas babake Ibn Abbas anaambiwa umdud yadaka ubayi'ka wa atika bihadha ash-shaykh min Quraysh, yani Aba Sufyan, fayuqalu inna amma rasulillahi baya'a ibn ammihi fala yakhtalifu alayka min Quraysh ahad wan-nasu tab'u li Quraysh, farafadha al-Imam Ali dhalik. Mfahamiana eh? Na hii riwaya kainukuu kutoka katika kitabu cha Sheikh al-Murtadha kinachoitwa Shafi, juzu ya 3 kurasa wa 237 na halikadhalika ukurasa 255 na vile vile juzu ya pili ukurasa 149. Riwaya hiyo inasema kwamba Al-Abbasi anamwambia Imam Ali, nyoosha mkono wako ili nikuchague mimi hapa, niweke na hadi na wewe kutii kama ni mtawala, kama wewe ndo mwenye kushika nafasi ya mtume, yani ukhalifa, uwe khalifa ni wewe, nyoosha mkono wako. Halafu nitakuletea nani vile vile, nitakuja na Abu Sufiani hapa. Abu Sufiani atakuja naye pia atakuchagua wewe vile vile, atakubai wewe. Hapo watu watasema kwamba hakika ami yake mtume, yani Abbasi, kamchagua mtoto ami yake, yani Abi Talib, Ali bin Abi Talib. Na kwa hali hiyo hakuna hata Quraishi mmoja atakayekwenda kinyume, atakayekhtalifu, kwani watu wanawafuata Makuraishi. Lakini anasema farafadha al-Imam Ali dhalik, al-Imam Ali akakataa. Sasa ni imamu gani ambaye kwamba akachaguliwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake kwamba wewe ndiyo shika, na hii amri ni amri ilahi? Mfahamiana eh? Hii ni amri ilahi, mtume kapewa Mwenyezi Mungu ndio kaitoa, na kwamba uimamu au khalifa ni sawa sana utume, anayetoa ni Mwenyezi Mungu. Jamani, lakini tunatumia bongo zetu vipi tena huyu imamu akatae kubaiwa?
Na bila shaka akikataa atakuwa yeye ni kafiri, si Muislamu, madamu analijua hilo kama mimi Mungu kanichagua. Ndio maana yake. Yaani iko Mtume sallallahu alaihi wasallam katika aya ngapi ya Qur'an anaambiwa kwamba ukifanya kadha lahbatanna amaluk wala takunanna minal khasirin, wala in ashrakta wala in fa'alta kadha la takunanna minal khasirin. Ukifanya kitu fulani utakuwa wewe miongoni mwa waliokhasirika. Ukifanya kitu fulani utakuwa katika wale madhalimu. Ukifanya kitu fulani. Kwa hivyo na huyu kama kakataa amri ya Mwenyezi Mungu utamweka wapi Imamu Ali? Huku ni kumtukana Imamu Ali bila kujua. Unamtukana dhimniyan, wewe mwenyewe hujui, lakini ndani yake umemtukana. Wewe unataka kumsifu lakini umemtukana, ndio maana yake kwamba ameacha amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma baadhi ya riwaya za Kishia nyingi wanazungumza Imamu Ali, ambazo wanasema kwamba Imamu Ali kalalamika kwa kuponywa khalifa, huoni kwamba kathibitisha kama kuna andiko? Unakuta kwamba yeye hizo riwaya tukijalia kama ni sahihi, kama nilivyosema riwaya nyingine ziko hizi za wazi kabisa kakataa, nyingine ndio wanasema hivyo kwamba za Kishia hizo, lakini zile riwaya ukizitazama unakuta anatoa hoja kwamba yeye ni jamaa wa Mtume, si kwamba Mungu katoa amri kwamba yeye ni jamaa wa Mtume, wamekata mti wa Mtume, wamekata nasaba, maana kama hivyo, kana kwamba Qur'ani imekuja ni ufalme, baba mtoto, mtoto amrithi baba, hakadha. Hakuna kitu kama hicho katika Uislamu. Uislamu si ufalme, tutakuja kuzungumzia vile vile hayo mbele, maelezo tunayo mengi sana. Kwa hivyo hiyo ni riwaya ya Kishia, ndio nilikuwa nimalizia hapa, lakini kama nilivyokuambia clipping ilikuwa refu ile iliyotangulia. Kwa hivyo nikaona hizi hadithi mbili kwanza ndiye nizitoe katika klasi hii, na tutakuwa na maelezo mengi kuhusu hadithi kwa sababu ziko nyingi na ambazo kwamba zimewapoteza ndugu zetu hawa, tunawahurumia sana. Wenyewe wanadhania wamekwenda katika right place, kumbe wamekwenda katika wrong place. Ndio mara zote mimi huwaambia, hebu kwanza kabla ya kuamua, hebu kwanza rudi kwa Mwenyezi Mungu wako, sali istikhara, uangalie. Unaambia hivi mimi. Na mimi kwa kweli ndio naambia watu wote, watu wengine wanajia hata masuni. Bwana vipi? Tufuate ibada, tufuate ushanjia mimi. Suni tufuate, sasa tufuate ibada, naambia kasali istikhara. Maana yake sitaki nikwambie kitu ambacho kwamba kila mtu kawaida anasema yuko katika right. Kwa kawaida. Kwenda kwa Shafi atasema hata Sunni vile vile. Kuna madhehebu nyingine kila mmoja atasema kwamba yeye ndio yuko right. Kwenda kwa Shafi atasema yuko right, kwenda kwa Hanafi yuko right, kwenda kwa Maliki yuko right, kwenda kwa nani. Lakini si kitu ndivyo inavyotakiwa yani. Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Kilichokuwa hakitakiwi ni kwamba tusitukanane na tukafika hadi ya kutoana katika Uislamu. Manake mtu yuko yeye mwenyewe hajioni kwamba yuko katika ndio yuko right, hana haja kujiita Muislamu. Yani mimi leo madhehebu yangu nafuata ni Ibadhi, na ndio naona kwamba ni madhehebu sahihi kushinda zote. Naona hivyo. Sioni wengine kama si Waislamu. Nasema hii ni sahihi zaidi. Sasa ingelikuwa mimi naona kwamba Hanbal ndio sahihi zaidi afu siifati, na mimi nishajua kwamba ndio sahihi zaidi. Sasa nina haja gani ya kujiita Muislamu? Au naona madhehebu kadhaa ndio sahihi zaidi, Shia ndio sahihi zaidi afu siifati, nina haja gani ya kujiita Muislamu? Kwa hivyo si vibaya mtu kusema mimi niko sahihi zaidi pasi na kuwatoa wengine katika hadhiratul Islam, kwamba hao ni Waislamu vile vile, hawajatoka katika Uislamu, lakini hii ni asahi kwa mtazamo wake, pengine iko si asahi, lakini waliofahamu kitu ambacho hakitakiwi ni kasumba. Hicho hakitakiwi ni kwamba wewe ukiona haki popote ilipo ifuate, hicho ndio kinatakiwa basi. Umefahamiana eh? Kwa sababu Mwenyezi Mungu wala mtume wake hajatuletea madhehebu, wametuletea Uislamu basi. Kwa hivyo mukhtasar ni hivyo, hizo riwaya zinathibitisha kwamba Imamu Ali kakataa kuchaguliwa kuwa yeye ni imamu katika riwaya za Kishia. Shia riwaya hizi wanaziepuka, hazitaji, wanatuficha, wanataja riwaya nyingine tu na wala haziko wazi hizo nyingine, hata zao nyingine haziko wazi yani. Ndio kama hivyo riwaya kama nyinyi mmeacha mti mkakata vitu gani, mambo kama hayo unakuta. Inshallah sitakuwa na maelezo kwa sababu mimi kama nilivyokuambia, mimi najadili adilla, ushahidi basi wa hawa na hawa, ili mtu aweze kupima vizuri, na haitakiwi kasumba. Narudia tena, anayeona kwamba anayeona anataka kujua haki kweli kweli, na amuelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala, au ndio mbainishe haki. Na nakwambia ni hivyo kwa sababu ninajua watu wengi ambao kwamba Mwenyezi Mungu kabainishi haki baada ya kusali salatu istikhara na kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Wengi sana wajua, sio kama nimehadithiwa, na wajua na wamehadithia wenyewe wao kitu gani wameona baada ya kusali sala istikhara, waliona katika usingizi, na ndio wengi wao. Na Kwa hivyo fanyeni hivyo, tusikae tukaburutwa tu, tukapewa mawazo ambayo kwamba ni wrong wala haingii akilini. Mtu anakwambia kwamba yani wale masahaba wote wamertadi, wale wote wale wamebadilisha wasia mtume, wale wote yani hao watu walikuwa hawataki pepo, nataka sisi tu, wao hawataki sisi, kweli tutakuwa bora kushinda wale, yani haingii akilini hiyo. Na haikuwa na vile vile yani kama vile mtume yani kama mtume kafanya khiana, manake Abubakar mnafiki kafiri, Umar mnafiki kafiri, Uthmani mnafiki kafiri. Halafu wao wanaingia, yani mtume anapokwenda anafuatana nao, hususan hawa wawili Abubakar na Umar ndio wenyewe wakifuatana nao sana, yani anaingia nao na kuwakaribisha na kuwafanya ni wa karibu sana wapenzi. Hasa vile si unawadanganya watu, unawafanya watu waghurike, waone kumbe mtu mzuri huyu, ila hali unajua mtu mbaya. Mtume anajua, unajua huyu mtu mbaya mnafiki, unakwenda kumkumbatia kumfanya mtu wako akhas, mtu wa karibu kushinda wote, kama ni closest man kwa wewe ni huyu. Ni hivi ni kuwafanya watu, kuwaghurisha watu na kuwadanganya. Kwa hivyo hivi ni kumtuhumu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wakafikiri vizuri, wasitiwe mawazo tu wakaambiwa sijui kama Mtume kaacha wasia, kaacha kitu gani. Haya ni mambo hadithi zote zinakuja, sijui hadithi ya nini ile kwamba ya manzila ya Haruna na Musa ni tafsiri tu, haijaeleza kwamba Ali ya khalifa. Hadithi man kuntu maula ni tafsiri tu, haijaeleza kwamba pamwe. Hadithi ya taraktu fikum itra ina maelezo yeye mwenyewe, ile hadithi yenyewe inakatwa kipande, haimaliziwi. Zote hizo inshallah tutakuja kuzieleza tukijaliwa. Aqulu ma qad sami'tum wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.